Ndugu washiriki wa mafunzo, katika maeneo mbalimbali tuliopitia wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tuliona changamoto ya kutokubandikwa mabango yanayopaswa kubandikwa ili kuwaelekeza waliokuwa na sifa za kuandikishwa na wadau wengine kujua mahali kilipo kituo. Jambo tunalowasihi ni kuwa hili la kutokubandikwa matangazo na mabango lisitokee kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa maana nyingine, tunawaasa mabango, matangazo, notices, kila kitu mtakacholetewa mkibandike kama ambavyo mmeelekezwa. Hivyo ninatumia nafasi hii kuwahimiza kuwa ubandikaji wa mabango, matangazo, orodha ya majina na orodha ya majina ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi. Ni wajibu wenu kuhakikisha mabango, matangazo, orodha ya majina na vyote vinavyotakiwa kubandikwa kulingana na kalenda ya utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi unafanyika ili kuepusha malalamiko ya ukiukaji wa masharti ya sheria na kanuni za uchaguzi. Ndugu zangu, mabango mfano yale ya kuelekeza vituoni sio tu yanaelekeza wapiga kura vituo vilipo, lakini mmeambiwa kuna wadau wengine. Mwangalizi anapokuja anatakiwa ajue kituo kilipo. Kwa hiyo mkalitekeleze hili. Ndugu washiriki wa mafunzo, katika utekelezaji wa majukumu yenu mtapaswa kutoa taarifa mbalimbali kwenye vyombo vya habari ili kuwajulisha wananchi na wadau mambo mbalimbali ya uchaguzi katika maeneo yenu. Nitumie fursa hii kuwasihi kwamba iwapo kutakuwa na uhitaji wa kutoa taarifa, jiridhisheni kwanza na ikiwezekana washirikishe wenzako kabla hujatoa taarifa. Hakikisheni mnajiandaa kabla ya kukutana na vyombo vya habari. Pima taarifa yako unayotaka kuitoa kabla hujaitoa ili kuepuka kuleta taharuki badala ya utulivu katika eneo lako na nchi kwa ujumla. Ndugu washiriki wa mafunzo, tarehe 21 Julai mwaka huu, kabla ya kuanza mafunzo haya, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelekezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa umetenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Niwakumbushe tu kuwa hivi sasa yapo makundi sogozi, tunaita magrupu, si ndio? WhatsApp na kwenye applications nyingine kuna magrupu mengi. Jitahidini katika kipindi hiki muyapunguze ili usije ukajikuta umekosea na ukatuma taarifa ambayo pengine hukutakiwa kuituma huko. Hakikisheni mnajiridhisha kwanza iwapo katika orodha mlionayo au utakayotumiwa na tume, huyo mtoaji wa elimu ya mpiga kura au mwangalizi au asasi au taasisi yake wamepangiwa katika jimbo lako. Pale ambapo utabaini hajapangiwa katika jimbo husika, wasilianeni au wasilisheni taarifa kwa tume kwa ajili ya kushughulikia.
Yale yote ambayo tumeseminishwa, yale yote ambayo tumeelekezwa, tunaenda kuyafanyia kazi ili dhamira ya serikali ya kuendesha zoezi hili la uchaguzi iweze kutimia.
Mimi kama mwananchi wa kawaida natamani hawa wasimamizi wakuu wa vituo na wasimamizi wasaidizi waende wakatende haki, waende wakatende kwa mujibu wa yale walioelekezwa, waliofundishwa, ili mwisho wa siku uchaguzi wetu ukiisha kwa amani na matokeo yakatoka kwa amani, basi nchi itaendelea kuwa salama na itakuwa huru. Lakini wakienda kinyume na hayo watatusababishia vurugu, na vurugu kuianzisha huwa ni jambo jepesi, ila kuja kuiondoa na kutuliza nchi sio kitu chepesi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.